Mimi hili tukio kwanza napenda kuzungumza ule ukweli. Aka katoto nilikaona mimi ni fundi viatu. Nilikalikuta huko sentani kakiwa na makovu makovu, ngeo na kuumia kwenye mguu. Sasa siku moja kakaja, ya pili kakaja, ya tatu kakanikuta na mimi kazi yangu ambapo wanafanyia kazi ya kushona viatu. Nikaletewa chakula kutoka nyumbani na watoto wangu. Kalipokuja nikakasaidia, nilipoanza kula kakaja kakakaa hapo. Baadaye nikakambia kaa hapa nikupe nini chakula. Sielewi kinachofanya nini, kinachoendelea. Akasema hao watoto labda wenye mazingira labda magumu ndio waishafukuzwa na baba zao. Sikujua wala lile wala hili. Nikawa nimekasaidia, kalipotoka hapo kakaenda kwa wauza miwa na penyewe kaenda kakasaidiwa mua kakala. Kalipotoka kwenye mua tena nilikuwa nimebakiza viazi, nikakaitia kiazi nikaja tena nikakapa. Kakapotea na kupotea. Nimekaa, nimekaa, nimekaa sikaoni, sikaoni mpaka wale jana ndio kwanza nimesikia mimi leo asubuhi kwamba kuna katoto kamepatikana, eti kamefariki kakiwa na miaka 10 kamefariki, ila leo ndio kamepatikana kwa nani? Kwa mzee Kasimu Butamu. Ndipo kuja huku kuja ukaona nikasema, cha katoto ndio niliko kasaidia chakula haka, kumbe kulikuwa kumwe kamefariki miaka 10, leo ndio kamepatikana. Nilipokuja tu asubuhi leo nimekuja ukafikia ni hilo tu, sina zaidi jingine.
Nyie kama wananzengo na wanamtaa au wanakijiji mmepokeaje tukio hilo?
Ili tukio tumelipokea kwa majonzi, ila sasa majonzi sana hayapo, maana mtu kakuwa amepatikana kidogo tunashukuru na Mungu amejalia. Maana wale wenzetu wale wataalamu nafikiri Mungu amewashinda nguvu, ikabidi wamrudishe kwa mzazi wake. Yani yule mtoto ambaye anayesoma darasa la 7 kalipokuja kuletwa kweli asubuhi kuja kulinganishwa na sisi mimi na wananzengo kweli tulishuhudia ni kenyewe. Jina ambayo kalikuwa kanaitwa, kalipoitwa kakaitika.
Mtoto anaonekana kama vile ni bubu. Hii inaashiria vipi?
Ndio inaisiria, maana kule uwaga wanawapeleka, sijui waga wanawapeleka wapi, wanakwenda kuwa sio kuwageuza nini, sio kaulimi hapa waga nakatwa hapo, waga sielewi
Kumbe haya mambo yapo mzee.
hayo. Yapo hata tunapoyaona wengi waga wanasema ni hivyo, ila sio kushuhudia. Hiyo ndio nimeshuhudia leo, maana hata huko aliko nikuja wapi nyumbani kwenu, huko hata hasemi kwa kuchambua maneno hamna.
Kwa hiyo hili tukio mnalihusisha na imani za kishirikina.
Yani
Upande mwingine zile imani za
Yaani kwa upande mwingine hili tukio inaonekana kama
ili zile imani kabisa ukilipeleka hivi. Sasa kweli kama mtu atakufa miaka 10 leo apatikane, si ushirikina huu? Labda alikoenda huko, labda ameenda kwa amewashinda, amekuwa mkorofi, maana ametoka ametupata sisi akiwa na ngeo, labda alikuwa akigongwa huko, hatuwezi kuelewa.
Kwa hiyo ni imani za jadi zimeingia eh?
Zenyewe lazima ziingie fikira zetu, labda sisi wenye fikira fupi tunaweza kusema huu ni uchawi tu.
Kama wazee wa kijiji, mna tamko gani kutokana na matukio kama haya ambayo yanatokea, watoto wanapotea, mwisho wa siku wanapatikana?
Na hili ndio na hili mwandishi wa habari ili kulijibu kwamba tuna mara hili limetutokea ni mara ya kwanza, si mara nyingi. Labda lingekuwa limetokea siku nyingi, limetokea hata mara mbili mara tatu, tungekuwa tumepata uamuzi, lakini siwezi kulitolea uamuzi hili maana ni la kwanza.
Mimi kwenye saa 6 ya usiku nipigiwa simu kwamba njoo huku kwa Kasimu Butamu, kuna mtoto amepatikana aliyefariki mwaka 2019. Yule mama wakati akiwa mimba na mimi nilikuwa mimba, ila mimi nitangulia kuzaa, nilizaa kwenye mwezi wa 4 tarehe 16. Sasa yeye sijui alizaa mwezi gani. Huyo mama alikuwa na huyo mtoto alikuwa anaugua mara kwa mara, amaliza damu. Baada ya hapo alienda kwenye kilio cha shangazi yake. Kwenda kufika huko alitokea tu kwa na mauti. Ndio taarifa nilizonazo hizo.
Wewe mtoto yule ulikuwa unamfahamu akiwa mchanga, maana alipojifungua ulikuwa unamfahamu.
Nilikuwa namfahamu.
Na ulivyomuona huyu wa sasa kweli wanaendana.
Anaendana. Iwapo kama
Wanakijiji mmelipokeaje tukio hilo?
sisi wana hii tumeona tumehudhuria tu kuja nani hilo tukio lilipotokea. Tulikuja kuangalia mtoto, tulikuwa tunamfananisha na baba yake na watoto wa familia hii.
Nusu kama anafanana nao kabisa tunavyomuona sisi.
Kipindi mtoto huyu anafariki dunia, baba yake tayari alikuwa ana changamoto ya macho au ilikuwaje?
Hiyo changamoto ya macho anayo siku nyingi, miaka mingi. Huwaga haoni. Sasa hapo hatuwezi tukaelewa kwamba imekuwa kwaje mpaka huyu mtoto akatokea. Unaona? Kwa maana hiyo hata kile kipindi yule mtoto alifariki, mchungaji alikuja hapa akaja akaombea ile nani lake ile na ule msiba wake, tuliongea tulikesha hapa na mchungaji Magazi. Sasa tulikuwa na imani tu ya kwamba huyo mtoto amefariki. Sasa hili nimekuwa ni jambo geni kuliona.
Mimi naitwa Bahati Fungameza Sumbayaza, mtendaji wa kijiji cha Nyarubanga. Hali ya tukio hii nafikiri kwenye saa 9 usiku nilipigwa simu na mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwamba maeneo ya kitongoji cha Nyarubanga kwa ndugu Kasimu kuna tukio. Kuna mtoto alifariki kama muda wa miaka 10 imepita. Sasa saa 3 jana usiku alitokea pale nyumbani. Basi aliponiambia mwenyekiti, baadaye asubuhi saa 12 nimeamkia kwenye familia hiyo. Nikakuta kweli huyo kijana yupo, lakini nikajaribu kumchukua maelezo mama yake. Akasema kwamba huyu mtoto namfahamu. Unamfahamu kwa kigezo kipi? Kwa alama au vipi? Kwa sura anafanana na watoto wake. Tatizo lilitokeaje huyu mtoto kufariki? Akasema kwamba mama yake alitoka siku moja huu mwaka 2015 alienda kwenye msiba sehemu za Makusambiro kule. Sawa, alipofika kule baada ya kumaliza mazishi ya ndugu yake, mtoto akawa amepata joto ya nini? Ya homa. Hiyo joto, hiyo joto, hiyo joto, mtoto hadi inaenda inabadilika, inaenda inabadilika. Lakini kwenye saa 3 za usiku mtoto akafanyaje? Akafariki. Ndio wakaleta maiti wapi? Huku nyumbani. Basi mimi nikapata taarifa hizo na nikashuhudia mama alivyosema kwamba huyu mtoto namfahamu kulingana na sura ya watoto wake wanafanana. Basi mimi nikachukua maelezo hayo. Nafikiri bado hatujachukua hatua yoyote, bado tunasubiri utaratibu wa serikali, maana yule mtoto amechukuliwa kwenda serikalini kwenda kuchukua sampuli ya damu ya mama yake. Kwa mpaka tupate majibu kutoka serikalini kwamba huyu kweli ni mtoto wake huyu mama. Ili sasa itaonekana serikali, tutasubiri majibu ya serikali kwamba wanasemaje, kwamba kweli mtoto huyu ni wa familia hiyo. Ndio sasa serikali itajua namna ya kufanyaje, ya kuangalia utaratibu wa kufuka kaburi ili kuangalia kilichomo mule wapi, mule ndani.